Haleluya, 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 haleluya. Taratira wanaijua hii. Haleluya. Ulikuwa ni mwaka mpya, tukatamka neno la nabii likatoka ya kwamba mwaka 2026 ni mwaka wa mavuno, si ndio? Tumeona tujaona na tunaendelea kuona. Na limbuko letu la kwanza tumetoka kutabiri asubuhi, mchana tumeingia kwenye viwanja vya mkutano, akapatikana mtu. Nilimshangaa sana Mungu. Brother Ronaldo, simama. Mpigie makofi wakati Brother Ronaldo anapita. Njoo, njoo, njoo baba, njoo. Njoo, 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 njoo. Tunaposema Yesu anaokoa, tuna hakika tunachokisema. Huyu ni kaka yangu anaitwa Ronaldo. Ana historia ndefu Mungu alikomtoa. Haleluya. Haleluya. Ungemwona kipindi hajampa Yesu maisha, inawezekana ungekuwa unashtuka mwenyewe. Shetani alivyokuwa anamburuza kwenye ulevi. Nataka nikwambie ya kwamba jana nilisema kwamba mtu anaweza akachukuliwa, alafu ndani yake akaliweka pepo la ulevi. Mtu akawa anakunywa pombe bila yeye hata kupenda. Ukimuuliza Ronaldo anasema nilikuwa sipendi kunywa pombe, lakini nilikuwa najikuta tu nafanya nini? Lakini sasa tunamuonaje? Mungu akubariki sana brother. Sasa tunapendeza ndani ya Yesu. Haleluya, haleluya. Hizi habari kakae baba. Hizi habari za Yesu Kristo wa Nazareti ndio tulizozileta tena katika mji wa Tegeta, ya kwamba huyu Yesu Mnazareti hajashindwa na hali yako, hajashindwa na dhambi yako, hajashindwa na magonjwa yako, hajashindwa na magumu yako. Ana uwezo Yesu, ana uwezo Mnazareti, ana uwezo Simba wa Yuda. Yeye anasema ya kwamba yeye ni Simba wa Yuda. Anaponguruma lazima wachawi wapeke mkia, anaponguruma lazima mapepo yakimbie, yawaachie watu. Anaponguruma anatangaza majira mapya juu ya mji, nasi tunatangaza majira mapya juu ya Tegeta.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya. Amen, amen. Amen, amen.
Mama sogezea hapa. Haleluya, haleluya. Ninaishi upako wa ajabu, upako wa ajabu. Sema upako wa ajabu.
Mungu ni mwema.
Hapa niliposimama, Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 4 ule mstari wa 5, anasema katika kiti cha enzi kunatoka umeme, kunatoka nini?
Asante. Umeme.
Kunatoka nini?
Umeme.
Umeme. Lakini si umeme tu, kunatoka na ngurumo, kunatoka na nini? Kunatoka na nini? Lakini si ngurumo tu, lakini pia kitu kingine, kunatoka taa saba za moto. Taa saba za nini? Ajabu ya hizi taa haziwashi kwa mafuta ya taa. Ajabu ya hizi taa haziwashi kwa umeme wa TANESCO. Hizi taa zinawashwa na moto. Nataka nikwambie hapa niliposimama, nimejiungamanisha na kiti cha enzi ambako kunatoka umeme, ambako kunatoka ngurumo, ambako kunatoka taa saba za moto. Pima makombora yako wezavyo, utaambulia patupu. Bila ujasiri wa kumsema Yesu, bila ujasiri wa kumsema Simba wa kabila la Yuda. Yeye ana uwezo juu ya wachawi, yeye ana uwezo juu ya majini, yeye ana uwezo juu ya magonjwa yaliyokutesa na kukusumbua. Mpelekee tu yeye, atayakausha kao.
No. Haleluya.
Leo natamani niongee na watu wa Tegeta.
Asante.
Tumehubiri juzi, tumehubiri jana. Kumbe tumeanza jana jioni. Na tumewarudisha watu waliokuwa walevi. Saizi ulevi utaanza kuwakimbia. Wakiona pombe wataanza kuichukia. Cheka kidogo kibosi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Natamani nimseme Yesu Kristo. Alafu natamani niseme na watu wa Tegeta.
Sema, sema baba. Sema, sema.
Je, unaye Mungu wa kweli? Muulize jirani yako. Tunapozisema hizi habari kuna mtu anatuangalia kwa huruma kwamba udogo nitampindua pindua. Karibu kipindua pindua unapopinduka pinduka. Haleluya. Sema pasua, pasua, pasua.
Pasua, pasua, pasua.
Nataka niseme na watu wa Tegeta. Je, unaye Mungu wa kweli? Muulize tena, je, unaye Mungu wa kweli?
Je, unaye Mungu wa kweli?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe kama una daftari leo, shika daftari yako uandike.
Amen.
Maana leo kuna nondo zinatoka hapa za hatari. Hizi nondo zinaweza zikasababisha watu wakakuinulia midomo na kukuchukia. Lakini ndio kweli mwenyewe. Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Kweli mwenyewe. Hakutupinda.
Ndishi ukweli, na Paulo anasema hatutaionea haya Injili, maana kuionea haya maana yake ni kuionea aibu.
Kwanza ni dhambi.
Na sisi tumekataa kuionea haya aibu Injili, tutaisema kama ilivyo. Na ninapozungumza Injili, hizi ni habari za Yesu Kristo mwenyewe. Ninapozungumza habari ya Injili, si habari za dini wala dhehebu, si habari za mtu wala mtu wala rais, ni habari za Yesu mwenyewe. Na tunapojitoa kumhubiri Yesu Kristo, tunataka tumsome kama alivyo, kwa sababu kwenye hizi Injili, kwa sababu kwenye hizi habari uko uzima wa mtu, kwa sababu kwenye hizi habari kuko kufunguliwa kwa mtu. Yesu mwenyewe anasema ya kwamba tazama, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenitia mafuta Roho wa Bwana kwa wakati huu nisiseme habari njema kwa watu wa kawaida. Amenipaka Bwana mafuta kwa wakati huu niwahubirie masikini habari njema. Habari njema ni msamaha wa dhambi. Habari njema ni kufunguliwa kwenye vifungo. Habari njema ni kuwekwa huru mbali na kuonewa na giza. Lakini kilicho pia amenituma ili niwatangazie uhuru mateka waliokuwa wametekwa na mashetani, waliokuwa wametekwa na mapepo. Roho wa Bwana kwa majira haya amenituma Tegeta nikutangazie uhuru wewe uliyetekwa, nikutangazie kufungua waliofungwa. Umefungwa na mashetani, yamekuwa ni sehemu ya maisha yako. Umefungwa na magonjwa ya kurogwa, yamekuwa ni sehemu ya maisha yako. Habari njema zinahubiriwa katika viwanja hivi ya kwamba Yesu Kristo Mnazareti ana uwezo wa kukufungua, na yeye yupo mahali hapa.
Amen.
Mpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe.
Amen, amen, amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wanajua kwamba Mungu yupo na wanajiaminisha kwamba tunaye Mungu, lakini swali langu la leo, je, unaye Mungu wa kweli? Yawezekana unaenda na kanisani, unatoa na fungu la kumi, unatoa na sadaka, unabeba na lisalaba likubwa na lingine unalivaa shingoni.
Vizuri. Yemwe.
Yawezekana unafunga mara 5 kwa siku, na mwezi mtukufu wa Mtume Ramadhani unafunga.
No.
Lakini swali langu ni je, unaye Mungu wa kweli?
No.
Je,
Unaye Mungu wa kweli?
wanasema huu ni mwezi wa kumswalia Mtume, huu ni mwezi wa kupaka vumbi takatifu, majivu matakatifu, huu ni mwezi wa kuogelea maji ya baraka. Swali langu ni je, unaye Mungu wa kweli? Kuna mtu kifua kinataka kupasuka sasa, na mimi sema pasua, pasua, pasua. Sema pasua, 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 pasua.
Pasua. Pasua, pasua, pasua.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kuna miungu mingi sana duniani. Wengine waliambiwa miungu yao inaitwa miungu fulani, na sadaka zao ni sadaka za mbuzi na damu. Wengine wakaambiwa miungu yao inapenda sadaka za unga. Wengine wakaambiwa miungu yao inapatikana kwenye makaburi ya babu na bibi. Nacheka kama mazuri. Kumbe kuna mtu sasa akiwa anaishi sio Mungu, lakini akifa kuna watu wanaweza kumwomba yeye kama Mungu. Swali langu, je, huyo ni Mungu wa kweli? Uliza, sema je, unaye Mungu wa kweli?
Unaye Mungu wa kweli?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Licha kwamba kuna miungu mingi sana duniani ambayo umekuisikia na kuifahamu. Yawezekana umefanya na ibada. Katika hizo ibada wakasema ibada inaenda na kuchanja chale, ukachanjwa na chale, ukatoa na damu, wakasema hapa ndo tunafanyia Mungu ibada ya kweli. Nataka nikwambie kwamba yuko Mungu wa kweli na wa pekee aliyejipambanua kama Mungu zaidi ya miungu yote. Je, ungependa kumfahamu? Haleluya. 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 Kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya 2 na ule mstari wa 5. Wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5.
Timotheo wa kwanza.
Kama utaenda na spidi yangu nitakuruhusu nisome, lakini kama utaenda slow nisije nikakupasua mwenyewe.
Timotheo ya kwanza sura ya 2 na mstari wa 5.
Mstari wa 5. Ndio.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Sema kwa sababu Mungu ni mmoja. Je, ni watatu? Je, ni 7?
Hapana.
Je, ni 10?
Hapana.
Ehe.
Ni mmoja.
Ni umoja tu.
Ehe.
Niendelee.
Ndio. Na mpatanishi kati ya Mungu na Na wanadamu ni mwanadamu Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi ni habari njema. Najua umesikia habari za miungu mingi. Umesikia Mungu mwingine anapatikana kwenye milima ile. Haujaanza wewe. Kulikuwa na mwanamke mmoja anaitwa mwanamke Msamaria. Anasema sisi baba zetu walituambia tu tunaabudu katika milima ile. Yawezekana hata katika mji wa Tegeta wako watu wanaoabudu katika milima ile. Wameweka mahali kuna kakibuyu. Hapo kakibuyu ni kakibuyu ka ibada. Wanasema baba zetu na babu zetu waliabudu katika milima hii. Nataka nikwambia kwamba wewe sio wa kwanza. Walikuwepo katika mji wa Samaria. Walipokuwa waliambiwa sehemu ya ibada ni katika milima ile, na kwenye kulikuwa na Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Nataka nikwambie kwamba kuna miungu mingi sana, lakini Mungu wa kweli na wa pekee ni mmoja. Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 17 na ile mstari wa 3, Biblia inasema hivi: wakujua Mungu wa kweli na wa pekee. Kumbe kuna Mungu wa kweli na Mungu asiye wa kweli, japo wote ni akina nani? Ni Mungu. Maneno ya Yesu anaombea wanafunzi na dunia nzima, anasema Mungu Baba, wakujua Mungu wa kweli na wa pekee. Kumbe yuko Mungu wa kweli na wa pekee. Sehemu ambapo kuna kitu cha kweli na kutakuwa na kitu cha uongo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Je, wewe una Mungu yupi kati yao? Una Mungu wa kweli au wa uongo? Muulize jirani yako, una Mungu yupi?
Una Mungu yupi?
Una Mungu yupi wewe?
Una Mungu yupi?
Shika mkono mwambie, una Mungu yupi wewe?
Una Mungu yupi wewe?
Wa kweli au wa uongo?
Wa kweli ama wa uongo?
Biblia yangu takatifu inaniambia kwa habari ya miungu, ni Mungu lakini ni Mungu wa uongo. Ni Mungu lakini ni Mungu wa nini?
Wa uongo.
Wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Miungu ipo mingi lakini sio ya kweli. Katika Biblia unaona kuna Mungu mmoja alikuwa anaitwa Dagon.
Ndio.
Huyu Mungu Dagon alikuwa ni Mungu wa Wafilisti. Alikuwa ni Mungu wa watu fulani walikuwa wanajiita Wafilisti. Yawezekana hata watu wa Tegeta wana Mungu wao. Haujaanza wewe kuwa na Mungu wako. Dagon alikuwa ni Mungu wa Wafilisti. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini wakafanya makosa siku moja, wakataka kumpambanisha Mungu Dagoni na Mungu wa kweli na wa pekee. Unajua kilimkuta nini Dagoni? Unajua kilimkuta nini Dagoni? Akaanguka, akavunjika kichwa na mikono.
Ndio. Kichwa. Tikiti.
Hii ilikuwa inamaanisha nini? Kuvunjika kichwa, kichwa kikitoka maana yake amekufa. Maana yake Mungu Dagoni alikufa mbele ya Mungu wa kweli.
Ay, ay, ay. Ya, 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 ya. I say.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kulikuwa na Mungu mwingine anaitwa Mungu Baali.
Ndio.
Alikuwa ni Mungu wa Sidoni huyu.
Mungu Baba.
Siku moja mfalme Ahabu akataka kuoa. Ndio maana tunawashauri nyinyi mliokoka msiolewe ovyo. Huyu mfalme wa Ahabu alikuwa ni mtu wa Israeli, mfalme wa Israeli. Akaona kapiskari katika nchi ya Sidoni. Akapiskari pukamwambia nakupenda. I love you.
I love you.
Nimekuzimikia. Akasema na mimi nimekuzimikia. Hawakujua ya kwamba Yesu alikuja kuzimua vitu vilivyozimika.
Kweli.
Hapo hapo. Kazi hapo hapo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa binti usishangae mtu anakuambia nimekuzimia. Unajua ulikuwa unawaka, yeye amekuja kuzimie. Lakini jioni ya leo tunamtangaza Yesu mwenye uwezo wa kuzimua kilichozimika.
Ya, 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 ya.
Sema ayaya.
Ay, ay, ay.
Injili tamu sio tamu?
Tamu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Huyu Mungu Baali tulimsema jana wakati wa Elia, alishindanishwa na Mungu wa kweli ili atoe majibu, lakini Mungu Baali mbele ya Mungu wa kweli alinyamaza kimya.
Amina.
Nataka nikwambie, sio kwamba Baali alikuwa hatoi majibu, sio kwamba alikuwa ajibu, alikuwa anajibu. Kuna wakati alikuwa anaenda kumwomba mvua, alikuwa ananyesha mvua, lakini aliposhindanishwa na Mungu wa kweli na wa pekee, Mungu Baali akanyamaza kimya, akafyata mkia. Nimekuja jioni ya leo nikwambie habari za Mungu wa kweli. Nimekuja jioni ya leo nikwambie uambatane na Mungu wa kweli. Haleluya, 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 haleluya. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 24.
Hadi 27.
Matendo ya Mitume 19.
19. 24 hadi 27.
24
Twende.
Okay, maandiko yanasema kwamba, hebu nishikie. Pepo. 19 na mstari wa 14.
24 baba.
24. Biblia inasema hivi. Kwa maana mtu mmoja